Manure has three advantages. Number one, all the nutrients here are not lost. They are just converted into manure. So this is nutrient dense manure. Secondly, it helps in improving the water holding capacity of the soil. And thirdly, lab results have proven that Frass manure has an effect on disease and pest management in crops. So you get the three very important properties in Frass manure. So if you are purely an organic farmer, I would encourage you to use Frass manure. Why we use fertilizer mostly is for corrective issues. The other thing I forgot to say is that Frass manure helps in managing the pH of the soil. Actually, currently we have a problem with acidity in soils in Kenya. Frass manure could be the solution to that because it will balance out the pH level of the soil. Thank you. So if you're practicing purely organic farming, you don't need to use fertilizer. Even if you're not practicing organic farming, the best is test and see what is it that your soil needs. But with this kind of nutrient, I am sure all the crop needs will be present. Thank
My question is, apart from making the organic fertilizer, is there any use that we can get from this BSF except from making that fertilizer, that organic manure?
you. Yes. That's a very good question. BSF larvae can be used in feeding livestock, fish, poultry, and pigs as a high protein source. Actually, lab results have proven that the larvae contain 48% of protein. One of the reasons why livestock feed is expensive in this country, it's because of the protein. And because the protein is seasonal. The soybean is seasonal, and the omena or chonga from the fish is seasonal. But for as long as you have waste, you are able to produce larvae, and the larvae can be used as an alternative protein source for livestock feed.
Just to add on that, madam, at what stage is the larvae now consumable for livestock?
BSF larvae has 5 instars. Research from ICIPE proved that at instar 4, that is when the protein content is so high in BSF. And therefore, if you're feeding your larvae to livestock, then you need to get them reach instar 4. How do you know that it's instar 4? If the larvae's mouth has turned golden brown, then you know that is instar 4. And that is the best instar to feed the livestock because it has the highest protein content.
Swali yangu ni after mimi ni mkulima wa kawaida, nimelima hizi vitu na nimetengeneza hadi hiyo mbolea nimetumia huko, lakini sasa bado mimi niko na kuku, niko na ng'ombe na nataka kuwapea hii kitu. Na vile naweza harvest nipeleke kwa processing, kwa factory ndio nikuje niwapee ng'ombe wangu ama kuku, ama nitachukua tu ikiwa mzima mzima hivyo tu niwawekee kwa.
Kwanza tuelewane hivi ya kwamba BSF larvae ni nzuri kwa kuku, samaki na nguruwe. Na unless unataka kwenda commercial ama kuuza, unaweza kupatia wanyama wako BSF larvae ikiwa hivyo vile ilivyo. Bora uchunge, utoe mbolea yako, kwa sababu usipochunga mbolea yako utapoteza. Ukishachunga utoe mbolea, wale wadudu hivyo walivyo, uwapee kuku ama wapatie nguruwe ama wapatie samaki, watakula mradi tu wazoee. Kwanza kuku wanapenda sana hao wadudu, so unaweza walisha jinsi walivyo.
Lakini wale watu ambao wangependa kufanya BSF in large production en masse, unaweza kutengeneza hao wadudu wakishakula chakula, uchunge, utoe mbolea yako, uwaoshe, uwaweke kwa maji, si maji moto ya kuwachoma. Hiyo maji tunaangalilia hapa vile tunaangalia kwa temperature ya mtoto, ama kama uko na thermometer, maji yako ifike 60 degrees. Ikifika 60 degrees, weka larvae wako pale kwa dakika chache, alafu waweze kufa, kwa sababu ukienda kuanika wakiwa hivyo, wataenda, watatembea waende. Waweze kufa ndio uweze kuanika. Ukianika usikie unawashika wanakuwa na crunchy sound, then hiyo unaweza kupeleka pamoja pengine na mahindi usagie kuku wako chakula, kama uko na larvae wengi. Kama si wengi, we chota kiasi, pelekea kuku wako wakule hizo larvae.